Bwana, mambo vipi? Leo ni time nyingine tena tunakutana, lakini leo tunaye brother mmoja ambaye mara nyingi anakuwa akizungumziwa sana na wasanii wakubwa wa mziki wa Bongo Flava. Ni brother ambaye amefanya kazi na anafanya kazi na wasanii wengi sana. Tumemsikia kwenye majukwaa tofauti tofauti akiwa anafanya kazi yake ya upigaji vyombo. Leo nina vitu vingi sana vya kumuuliza, ikiwa amefanya kazi na mtu kama Barnaba, amefanya kazi na mtu kama NANDY, tunaona anafanya naye kazi, lakini pia wasanii wengine. Huyu anajulikana kama Brother Eze Ezekiel. Wasanii huwa wanamtajaga sana kwenye majukwaa pale ambapo anafanya kazi za live performance. Bro, inakuwaje?
Shwari shwari, mambo vipi?
Poa kama kawaida.
Kama kawa mzee wangu.
Naona kabisa jina lako linazidi kuwa kubwa katika wapiga vyombo ambao tunasema wana majina. Kufanya kazi na wasanii wengi zaidi. Sababu tunaona wengi huwa wanafanya kazi na msanii mmoja basi, lakini tunaona kazi yako imekuwa ni nzuri, unafanya kazi na wasanii wengi zaidi. Hii imetokana ni kwa nini?
Utendaji wa kazi mzuri. Kufanya kazi vizuri katika kiwango kinachotakiwa, basi utapata kazi na wasanii wote.
Moja kati ya wasanii ambao wanajua unafanya nao kazi kwa ukaribu ni Barnaba na NANDY. Nani mwingine ambaye sijamutaja hapa?
Ni karibuni wasanii wote, Barnaba, NANDY, Marioo, Alikiba, Kusa, Maua Sama, Fid Q, yeah, wengi kwa kweli. Yaani karibuni wote nafanya nao kazi.
Sasa inakuwaje endapo pale kunatokea matukio tofauti na ikiwa wewe peke yako ndo unategemewa kwenda kupiga vyombo, kupiga drums? Hapa inakuwa unapanga vipi mambo yako?
Kuna watu wengine wapo, kuna timu nyingine hapo inapotokea mimi nimekamatwa na select mtu mwingine anaenda kufanya kazi.
Kuna ile kufanya kazi, lakini kuna msanii ambaye inakuwa ni official kwake zaidi. Ni msanii gani ambaye wewe ndio uko naye kwa ukaribu zaidi, ambavyo hata kama issues zinakuwa zinaingiliana, ila kwake huwezi kuikacha kazi yake?
Mimi wasanii wote niko nao karibu wote. Yaani wote. Uzuri kwamba na msanii anapokuwa na kazi atanipa taarifa mapema, bwana Eze na kazi 1 2 3 4 tarehe fulani. Kwa hiyo atanipa kazi ndio nitakaye confirm mapema.
Brother Eze, mimi ningependa kutambua kwanza mpaka kuingia kuweza kupiga vyombo na kuaminiwa na wasanii ilikuwaje? Kwa sababu tunaona wengi huwa wanapitia kwenye mazingira mengi zaidi, wengine wanapitia kwenye shortcut, lakini wengine wanapitia kwenye mazingira magumu. Kwa upande wako wewe ilikuwaje? Kwa sababu umeona ni kazi nzuri ambayo unaifanya kuaminiwa na wasanii ambao ni wakubwa Tanzania.
Mimi nimetokea THT, Tanzania House of Talent. Ruge ndo alonikuza. Aloniaminisha kwa wasanii na kazi yangu vile vile imeniaminisha kwa wasanii, ndio kitu ambacho kimepelekea kuweza kufanya muziki na wasanii wengi, kwa sababu kumbuka Fiesta, kuiendesha Fiesta, mimi nilikuwa nafanya Fiesta, ndio nilikuwa napigia wasanii wote. Kwa hiyo kwa kuweza kupigia wasanii wote, baada ya Fiesta kuisha, wasanii pale ndio wanapokuwa na kazi zako ndio wanakumbuka kwamba mtu fulani Eze ndo ana programu yetu hapa, tutafute Eze tupige show. Kwa hiyo kwangu ikawa kile nilipozoeshwa vile na Boss Ruge, basi kwangu ikawa ni rahisi sana kufanya kazi.
Unapozungumzia Boss Ruge, ni moja kati ya mtu ambaye amesaidia maisha ya vijana wengi sana, kuwainua vijana wengi sana kwenye kujimudu kimaisha. Lakini tunamuona sasa hivi Ruge hayupo, ameshatangulia mbele za haki. Changamoto gani ambayo unaipata sasa hivi baada ya Mwalimu Ruge ambaye mtu ambaye amekupambania mpaka tukamjua Eze kwenye upigaji vyombo na akaaminiwa, ambao unaipata sasa hivi?
Changamoto zipo nyingi, kwa sababu alipokuwepo yeye ni tofauti na hayupo. Alipokuwepo unajua Ruge kama Ruge, ukisikia Ruge yani mtu wa kwanza huwezi kudhulumiwa kwa cha kwanza. Kwamba Ruge ukinidhulumu mimi napiga simu moja tu kwa mzee, mzee kuna msanii fulani bwana langu hajanipa. Kwa akiona tu simu ya Ruge tu pale mpunga anatoka mapema. Unaona? Ila kwa sasa hivi kwa sababu Ruge bosi ameondoka, hayupo, ametuachia, alishatuweka sehemu. Unajua Ruge alikuwa anatengenezea watu wake mazingira. Ukiwa mtendakazi mzuri, ukafanya kazi yako kwa usahihi, alitutengeneza sisi hivyo kutenda kazi kwa usahihi. Alikuwa anatayarisha watu wake hata kama hayupo yeye, na alikuwa anasema kuna siku mimi nitakuwa sipo, tenda kazi asilimia zote ili siku mimi sipo utaliendeleza. Kwa hiyo hata Ruge alipoondoka kwangu ni huzuni, nimeumia kama father aliyenilea, aliyenikuza, aliyenipambania.
Mpaka nilipofika hapa nilipo, amenitengeneza, amenikuza, yani hivi amenikuza yani sana. Kwa hiyo yeye alipokuwa sasa hivi hayupo, ninaumia kwa sababu kuna vitu navikosa vile vile, kwa sababu yeye ni mshauri. Cha kwanza anakushauri kufanya kitu hichi, anakushauri kufanya kitu hichi. Kwa kuhusu connection zipo ambazo alishanitengenezea tayari. Ndio umenikuta hata bosi hayupo, lakini kuna vitu bado naendelea kufanya kwa sababu ashamtengeneza Eze ambaye sio tegemezi. Eze anajitegemea.
No. Kipindi kile ilikuwa inaonekana shows zilikuwa nyingi sana kila weekend. Mnapata kazi na kuwa nyingi sana. Lakini sasa hivi inaonekana kama zile kazi zimekuwa kama zimepungua hivi. Unahisi kitu gani ambacho kimesababisha inakuwa hivi? Hakuna zile kazi za mara kwa mara kama kipindi kile ambavyo Marehemu Ruge alikuwepo. Kwa kinawaka sana, mara Escape One, mara Coco Beach, mara wapi, mara hivi. Lakini sasa hivi hatuoni hizo mitikasi kama hivi. Unahisi kitu gani ambacho kipo katikati?
Mkumbuke kwamba Ruge ndo alikuwa anapenda muziki wa live kwanza. Yeye kipaumbele chake ni live music. Yeye mambo ya CD kwake alikuwa ni tofauti. Alafu alikuwa anafanya kutoka, anapenda. Sio kwamba alikuwa ana force kufanya, alikuwa anapenda kile anachokifanya. Ndio maana ana uwezo wa kuingia hasara, afanye nini, ili mradi afanye kile anachokitaka yeye kitimie. Umeona, tofautisha na watu wengine, labda niseme mtu ambaye anaweza kafanya angalie yeye anachoangalia. Kwanza kumwambia live haelewi. Yeye anajua live kwenda kupiga piga tu pale, mnaenda mnagusa gusa, aingilie anachoangalia getini, hela imeingia. Lakini Ruge alikuwa anapenda muziki huko ndani. Yaani ndani. Yaani hata anakuelekeza hichi, utafikiri kama mpigaji vile muziki, kama kashawahi kupiga chombo, lakini hajawahi kupiga kwa sababu muziki uko ndani. Kwa hiyo ameondoka labda niseme na mapenzi yake. Ndio unakuta vitu vimepungua sasa hivi, kwa sababu alikuwepo ni yeye, alikuwa anapenda kile kitu kutoka ndani. Ndio unakuta kila mwaka anaandaa show hii, anaandaa show hii, anaandaa show hii, na kwa kukuza muziki wa Tanzania kwenye upande wa live, kwa sababu wasanii wa Tanzania ukiambia swala la live ilikuwa mbinde ndugu yangu. Yaani kwa sababu wao unajua kwa kompyuta nyingi kule, ukija huku kwenye kutudhihirishia ulichokiimba walikuwa wanachimba. Kwa hiyo Ruge alikuwa anawasaidia, ila wao walikuwa hawajui kama wanasaidiwa. Wao walikuwa wanajua kama vile wanaonewa, ila alikuwa anawasaidia kuwatengeneza, kuwaweka katika ukweli. Kwa hiyo ameondoka, basi tumebaki sisi sasa. Sisi wengine hatuwezi tunapambana, tunafanya muziki wa sisi ndio tumeachwa sisi wapigaji. Kwa hiyo wale wanaohitaji tunafanya nao.
Kuna maneno ambayo yanasemekana kwamba sasa hivi wasanii ambao walikuwa wakiwa ndani ya THT sasa hivi, ikiwa na mmoja wewe kati ya mpiga vyombo ambaye pia upo hapo THT, kama sasa hivi mziki wao ama mziki wenu kama unakuwa haupati nafasi kubwa sana kama wasanii ambao hawapo katika kituo kile, kama ambavyo nazungumzia labda wasanii ambao wanatoka K-Music, Alikiba, ama wasanii ambao wanatoka WCB Wasafi, Konde Gang. Hii unaweza ukaizungumziaje kwako?
Hizo story tu bana. Hizo si story za matauni tu. Muziki wanapiga tu, nyimbo zinasikika, zinapigwa kila siku. Kwa sababu mwisho wa siku anaichagua ni yule anayesikiliza. Kipi akipende. Unaona, yeye anasikiliza kipi akipende ndio kinachoombwa. Muziki inapigwa kote tu, hakuna hata upendeleo.
Unashai kupata kazi ya kwenda kupiga chombo kwenye show ya HARMONIZE ama Diamond Platnumz Wasafi?
Mimi kwa kipindi mimi nilipiga na Diamond kipindi Diamond Forever ile anaizindua Mlimani City. Mimi ndio nilipiga ile show. Miaka hiyo. Baada hapo sikuwahi kufanya kazi tena. Nilifanya kazi na Diamond ya Nasema Nawe. Nasema Nawe nilirekodi studio na yeye. Mimi ndio nilipiga drum ile. Nasema Nawe. Nilipiga na Tudi, baada hapo sikufanya naye tena kazi.
Lakini unaonaje, je, una wish siku moja ufanye naye tena kwa mara nyingine?
Yes, akinihitaji nafanya tu. Kwa sababu vitu hivi unajua live mtu kuhitaji yeye mwenyewe ndani yake.
Yaani hapa nazungumzia kwenye muunganiko ambao upo. Wewe tunajua kwamba ni mtu ambaye umefanya kazi kwa karibu na THT, lakini tunajua kwamba hizi sehemu mbili kama sisi wengine ambao tuko chini hatuelewi kama kiundani zaidi, lakini inasemekana kama kuna sintofahamu fulani hivi. Anazungumzia kama itawezekana kupewa go ahead ile ya wewe ambaye uende ukapige Show na mtu ambaye anatoka sehemu nyingine ambaye inasemekana kama kuna sintofahamu chini kwa chini?
Mimi ninachohitaji ni hela. Hiyo ofisi ninachohitaji ni fedha tu. THT ninachohitaji ni hela, hahitaji sijui conflict na nani. Hayo ni mambo ya kibiashara. Hizo ni vinogesho vya kibiashara tu. Mimi ninachohitaji ni fedha tu. Ofisi na THT ninachohitaji ni hela. Kuna mzigo huu hapa tunahitaji kufanya kazi, tunakubaliana tunaenda kufanya kazi. Kwa hizo nyingine ni stories sijui nini. Hiyo wabongo kwa kuungaunga.
Bana bro, wewe ni mtu ambaye uko karibu sana na hali mambo, na hapo kuna kitu umekiongea ambao kama kinataka kuniingia hivi, kwa sababu ni mtu wa karibu sana. Inaweza ikawa hamna bifu yoyote, ni mbinu za kibiashara ambazo zipo katikati hapo.
Na umesema niko karibu, uko karibu na nani?
Yaani uko karibu, unajua THT ni sehemu ile kule, sitaki kuitaja kwa sababu unaelewa ni media fulani na media fulani, yaani group fulani ya kula kule na la huku. Inawezekana kuna issue yoyote ya kibusiness ambayo imetengenezwa kati ya Wasafi na upande wa kule THT ambaye ipo katika media fulani.
Hizo vitu mimi sivifahamu kwa kweli. Hivyo hivyo yani ya, mi kazi yangu kufanya mziki tu, kupiga mziki. Hivyo vitu vingine havinihusu kabisa.
Nataka kuzungumzia kitu chingine. Umefanya kazi na NANDY, lakini pia kuna mwanamuziki mwingine ambaye amekuja kuingia kwenye industry ya Bongo Flava ambaye sasa hivi anafananishwa sana na NANDY, sasa kushindanishwa hapa namzungumzia ZUCHU. Lakini wewe ni mtu ambaye unapiga vyombo lakini pia unaelewa huyu msanii huyu kwa hizi nani zake anazoenda ni msanii mmoja mzuri sana. Unamuonaje kwanza ZUCHU kwa ujio wake, lakini pia ujio wa kufananishwa na NANDY, yani kushindanishwa naye? Wewe ni mpiga vyombo ambaye unaelewa vizuri sana muziki. Nadhani hapo utakuwa na vitu vingi sana vya kuniambia.
Mimi nitacheza kwenye upande wangu wa muziki. Upande wa instrument mimi nitafanya kwenye upande wangu wa instrument. Mimi niko kwenye instrument, upande wa kupiga vyombo. Kumbuka eh? Na hiyo mambo kufananisha hiyo ni mashabiki wenyewe wamekaa wakadiscuss wakaona wewe tu wafananishe huyu na huyu. Umeona eh? Kwa hiyo vitu ni vipo tu, yani watu wamekaa tu wenyewe wamebuni wanafananisha. Lakini kwa upande wote wasanii, wote waimbaji, wote wanaimba.
Brother Aiza, mimi najua wewe uko kibiashara. Kama inakuja dili sasa, zinakuja dili mbili. Umeona? Imekuja dili ya NANDY ukapiga vyombo, lakini pale katika kupiga vyombo kwa usiku mmoja kumewekwa pale labda tuweke imewekwa milioni 5. Lakini imekuja dili nyingine usiku huo unahitajika upige dili kwa ZUCHU, lakini imewekwa milioni 10. Bro, utaenda wapi? Utaangalia fedha ama utaangalia utu zaidi? Mshikaji.
Unakumbuka nilivyokuambia mara ya kwanza, mimi naangalia mtu wa kwanza, kama mtu wa kwanza kanipigia.
Yaani mimi nazungumzia nini ujue? Sio mtu, yani mtu, zile barua zimeletwa na mtu huyu mmoja. Kwa bwana, barua mbili hizi hapa. Unahitajika zote uende kwa ukafanye kazi. Ila ya NANDY ni milioni 5, ya ZUCHU milioni 10.
Sasa hapo naangalia barua ya kwanza nitaifungua ipi? Kama nimefungua saa 2:02, basi ndio hiyo ya kwanza, kwa sababu ndio ya kwanza kuifungua. Kwa hiyo nitaangalia barua gani ndio ya kwanza kuifungua, ndio ambayo itakayopita.
Wewe kama umefungia ZUCHU itakuwa hapo hapo.
Yote yule ambayo ya kwanza nitakayoifungua ndio
Acha mambo yako bwana. Wewe utaangalia hela wewe.
yoyote ile. Mimi nachofanya tunaenda kufanya kazi nzuri. Kwa mwisho wa siku hela zipo. Yaani kazi nzuri ndio unazalisha hela. Unaweza ukachukua hela afu kaenda kule ukapiga show mbovu ndio ikaishia pale pale kwa kifo chako. Umeelewa? Cha kwanza tunachoangalia kazi nzuri. Hela zipo tu, kwa sababu unapofanya kazi nzuri inazalisha kazi nyingine, inazalisha kazi nyingine.
Msanii gani ambaye kwa sasa hivi unamtazama zaidi ukimwangalia una da, huyu kijana ana uwezo mzuri sana wa kuimba mziki wa live katika wasanii hawa ambao ni new generation ambao wameingia sasa hivi?
Vijana ambao wanaimba vizuri. Nilifanya na nani? Nilifanya na Ibra. HarmoniZe anafanya vizuri kwa sababu hakuwahi. Nilifanya yeye kwenye show ya Oma. Hakuwahi kuimba yeye, kwa mujibu wake aliniambia hakuwahi kuimba live. Yeye ndio ilikuwa show yake. Kwa uwezo wake nilivyouona mimi alikuwa yuko vitu vidogo tu.
Kwa tunamuona yuko mbali, tunamtazama mbali zaidi.
Kwa upande wangu wa live mimi kwangu namuona iko mbali. Yeye tu kukaza.
Aongeze tu.
Kwa sababu ni confidence, kinachotaka ni confidence kikubwa. Basi.
Na msanii gani ambaye uliwahi kufanya naye kazi lakini ukaona dai bwana jamaa kama bado yani hajaingia kwenye nani target zangu, japokuwa ulijitahidi sana kupiga drums vyombo vyako, lakini
Msanii huyo kwa kweli hamna. Wasanii wote wanajitahidi tu.
Bro, tuseme tu.
Hamna, wanajitahidi wasanii wote. Tunajitahidi. Tuweze kumwambia mtu kwamba hakuna. Katokaje huko? Yaani mimi nikwambia hakuna, alafu kwenda kuvio nataka na milioni 2 kule. Mimi sitakuwa
Lakini sometimes unajua kabisa kwa unapiga, unajua kabisa huyu jamaa hapa kaingia chaka.
Kuingia chaka imo, sasa mimi unaingia chaka, chaka imo tu. Yaani chaka kuingia huko. Unaingia tu chaka, yaani hizo zipo tu. Lakini kusema hakuna hiyo uongo, yaani kwamba huyu mtu kwamba zero kabisa. Atakuwa yuko yani lazima awepo.
Wewe unatamani show gani sasa hivi? Yaani kutokea kitu gani ambacho Eze afanye maajabu yani ya kutisha zaidi kwa siku hizi za karibuni?
Najua live inahitaji kidogo maandalizi mazuri. Kule tu hivi tunalashalasha. Ndio maana unaona kidogo
Vipi kuhusu kufungua darasa labda?
darasa nafungua suni tu, yaani na maombi watu wengi sana. Sana wengi sana na DM kwenye Insta yangu wanahitaji darasa. Nafungua darasa soon. Kuna vitu navitayarisha na imalizia.
Instagram unatumia jina gani?
Tumia Ezekiel Mwaja.
Ezekiel Mwaya.
Mwaja.
Mwaja.
Ya. Hiyo hiyo.
Ezekiel Mwaja.
Ezekiel Mwaja.
Na watakuja kweli kweli ukishafungua.
Yaani wengi sana na maombi mengi sana sana watu wanataka kujifunza tu.
Bwana brother Ezekiel, mimi naona kama tumepiga story nyingi sana, lakini moja kati ya kitu kikubwa ni kwamba bro unapambana na tunaona kazi yako, na ndio maana hata leo nikatamani kufanya interview na wewe kwa sababu nimeona mara kibao Barnaba huwa anakutaja wewe kwenye jukwaa, lakini pia NANDY pia anakutajaga, lakini nishakusikia kwenye media nyingi nyingi zikiwa zinakutaja brother Ezekiel. Kwanza hongera sana kwa kitu ambacho unakifanya.
Asante sana sana.
Una inspire vijana wengi sana.
Sana. Nashukuru sana kwa wanaonifuatilia, wanaonipenda, wanizidi kunitia moyo. Ninapokosea waniambie mzee unakosea, unazingua kwenye stage. Ninapopatia maujiko yaongezeke. Tu tunachokitaka hicho. Na hasa vijana ambao wanapenda kuwa kama mimi. Ni kupenda kazi yako cha kwanza. Sio rahisi kama unavyofikiria. Cha kwanza ukubali kuambiwa. Ukubali kwamba unakosea, uambiwe unakubali, uwe na discipline na ukubali kujifunza. Usirizike ulipo. Kila siku wewe ni mtu wa kujifunza. Yaani kama unaji-update kila siku ndio utaweza kufika. Kama ukishindwa, kama huwezi kutaki kuambiwa basi huwezi kufika manake. Unataka kuambiwa unapatia kila siku, haiwezekani. Unakosea, unazingua mwanangu, jirekebishe. Unapatia. Na ukiambiwa unapatia sasa unavimba unakuwa ile yani kwamba mimi ndio mimi Yaani ushukuru Mungu hapo zeni, ongeza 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 ongeza. Sababu muziki ni kujifunza kila siku.
Ila mwisho brother Ezekiel, uko kwenye ndoa?
Mimi nimeoa.
Ndio maana akili yako imetulia sana sababu haina mawenge mawenge huku huku.
Hapana. Kwani unafikiri ukioa ndo unakuwa yani hivi vitu yani kuwa kutulivu unakuwepo hata kama hujaoa tu. Ni jinsi gani mwenyewe umejiwekea misingi yako ya kimaisha, unataka uishi vipi? Unaelewa? Yaani ni misingi ya kimaisha mwenyewe unapanga. Mimi nataka niishi hivi, niishi hivi, niishi hivi, niishi hivi. Magonjwa mengi siku hizi mjomba. Sasa hivi unajiona kabisa wewe umepambana kwenye maisha. Uanze tena sasa hivi tena uwe mzigo unaumwa unaanza kukohoa kohoa, sio poa. Kwa unachukua mzigo unaweka, unaambia mama tulia. Tafute hela. So mzigo unaweka tulia, tutafute hela. Ndo kama hivyo unaona nikirudi nyumbani na bonga dramu, nikirudi home kuna mama ananipiga piga mgongo papa.
Kwa hiyo nishauri na mimi nitafute mzigo.
Tafuta mzigo uoe, tulie. Acha mambo
Ila sometimes mizigo inakuwa so poa.
Sasa unaangalia mbona wenye mwelekeo? Yaani unaangalia huwezi kupata ambaye iko 100%. Huyo ni uongo. Unampata mtu ambaye unajua huyu tatizo lake hili nitaliweza. Nitampiga mkwala hata siku mbili hata sio huwezi kupata mtu ambaye labda useme hawezi kutoka huyu, uongo. Hizo story tu. Yule binadamu anataka iPhone 12 na yeye. Unaona? Sasa unafanyaje ili iPhone 12 aione kawaida tu? Tengeneza mazingira aone hii ya kawaida, hii simu tu kopo tu hili mama. Unaona? Kwa hiyo unatakiwa umjue mtu wako ana tatizo gani basi. Ndio unatakiwa utengeneze mazingira. So upate, hakuna malaika utakayempata.
Mimi naomba umshauri na kameramani wangu hapa.
Mwamba, chukua mzigo, oa.
Siogope, huwezi kupata mtu ambaye yuko 100% kwamba yani ile kwamba huyu malaika huyu, hakuna. Wana matatizo wote. Yaani wote wana shida. Oh, wa mwamba.
Watu wanaogopa kuoa kwa sababu inapita mizigo mingi ujue. Wanaogopa kuishi na mzigo mmoja tu miaka 10. Unawaambiaje? Unawaambiaje hao? Unawaambiaje hao watu?
Kweli mizigo iko mingi, vile ni vinogesho. Unajua, utakuwa tuombeane. Yaani vile vinogesho vipo. Kajaribiwa Yesu utakuwa mimi jamani. Yaani majaribu yapo. Lakini Yesu akasema sitoishi kwa mkate, tutaishi kwa neno. Kwa hiyo hata utapojaribiwa kwa mzigo ule. Hapo dhambi ambapo kwenye Biblia imeandikwa wiki mbili unajua. Somo una mzigo unakemea, nguvu za kuishia. Chimba, yani kimbia kama hivi usiangalie. Hiyo ndo silaha yako.
Bwana ni Top Level TZ na bwana Brother Eze anakuambia kwamba tafuteni mizigo jamani, wekeni ndani mizigo.
Uwe na mzigo. Yaani unahakikisha kama unapenda mizigo tafuta mzigo. Kama Sheikh nani alikwambia yeye anapenda mizigo. So kama unapenda vyembamba tafuta chembamba weka ndani.
Kwa unaotusikiliza sasa hivi bwana, tafuta mzigo kama ulivyoambiwa.
Kama unapenda mzigo tafuta.
Lakini ukipata mzigo mzuri unatulia, ukipata mbaya unachanganyikiwa.
Yaani wewe tafuta unachokipenda wewe.
So mbaya labda kisura, yani mzigo ambayo kidogo
Kila mtu ana nani yake anayopenda. Kwa mwingine anapenda potable, yani kitu fulani hivi.
bora mzigo.
Ndio anachokipenda yeye, mizigo hapendi kwa sababu inamsumbua labda kulibeba au vipi. Unanielewa? Kwa hiyo tafuta hiki portable kitulize kiweke ndani.
Kwa hiyo vipotabo ndo vizigo vya maana.
Kwa yule ambaye anachotaka sasa. Wewe unataka kunichanganya.
Mimi nataka kuelewa shemeji yetu kwanza vipi? Ni portable ama ni
Wewe unanionaje mimi kifaa? Mimi napiga drum unajua. Unapopiga drum pale, unapiga makiki yani nini? Unaona mimi na mambo mengi pale. Kwa lazima nitafute mtu mwenye mambo mengi yani. So unaona mimi mikono nimepiga huku snare yani nimegonga huku. Sasa tafutaje mtu nani? Lazima tafute float, naita flotomu. Ah no, sio portable, tafute flotomu.
Kwa hiyo shemeji yetu kidogo hivi.
Changamoto anazozipitia.
Uliza hilo jangu tena.
Sasa changamoto gani ambazo unazipitia kwa shemeji yetu ikiwa ndo vile yani portable?
Sasa hivyo vitu ukitaka kuchunguza utakufa roho.
Sababu muda huu saa ngapi? Saa 7 hii huko hapa.
Usiku kazini. Ndio nakwambia hivi, vitu vingine kutaka kujua sijui yuko wapi, sijui anafanya nini, utakufa roho. Kikubwa tu wewe kufanya kazi yako, ukirudi nyumbani ndio kwa usitaki kujua aliko wapi. Kwani wakati mnakutana ulikuwa unajua katokea wapi? Si umemkuta tu nakupenda, kakujibu. Ulikuwa unajua yuko na nani? Sio hujui. Sasa kwa nini ujiulize sasa hivi? Yeye atajua mwenyewe. Kwa kuamua kunini anafanya tu. Unajua vitu akiamua mtu anafanya tu. Wewe huwezi kujifanya wewe ndo kama unamchukua uko wapi sasa hizi? Wewe hujala hapana. Yeye mwenyewe ajue sasa hizi natakiwa nilale. Sasa hizi mume wangu hayupo, ni juu yake.
Kwa hiyo mzigo sasa hivi umelala.
Unaona yuko sasa hivi analea mtoto.
Anapumzika, anamsubiri Eze.
Kwa hii saa 7 saa 8 hii mzigo umelala sasa hivi.
Ananisubiri master nirudi. Sasa msubiri master sasa hizi arudi kutoka kazini.
Ukifika unauamsha.
Nikiwa sahani tena kula msosi. Mimi nakula chakula sasa sijala. Unajua usiku sasa hivi. Siwezi kula barabarani kwani nikifika kule mimi mapochopocho nini? Napiga menyu na. Pesha.
Bwana mizigo hiyo. Bwana tulikuwa tukifanya exclusive interview na Brother Eze, moja kati ya brother ambaye anafanya mambo mazuri sana. Kwa hiyo tumepiga story nyingi kama hivyo. Kitu cha muhimu zidi kubakia hapa hapo upate update nyingi zaidi. Brother Eze, asante sana mzee.
Nashukuru sana mzee wangu. Nashukuru, asante sana.
Asante sana. Mzigo.